Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Iringa imemnyima dhamana mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Abdul Nondo kwa sababu za usalama wake, ikisema bado maisha yake yapo hatarini. Taarifa kutokea Iringa inasomwa na Samson Charles.
Hakimu mkazi wa mahakama hiyo John Mpitanjia amesema anahitaji muda kusoma vifungu vya sheria hadi Machi 26 mwaka huu ili kujihakikishia kama mtuhumiwa hatakuwa hatarini iwapo atapatiwa dhamana. Akisomewa mashtaka yanayomkabili, wakili wa serikali Abeid Mwandalamo amesema mshtakiwa Nondo anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo moja ni kuchapisha taarifa za uongo mitandaoni na kutoa taarifa za uongo kwa watumishi wa umma. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa Machi 7 mwaka huu akiwa eneo la Ubungo, Nondo alisambaza kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp kuwa yupo hatarini. Katika shtaka la pili, Nondo anadaiwa kutoa taarifa za uongo kwa watumishi wa umma Mafinga alipokuwa anatoa taarifa kwa askari kwenye kituo cha polisi Mafinga kwa kusema kuwa ametekwa na watu wasiojulikana Dar es Salaam na kupelekwa kiwanda cha Pareto Mafinga. Hata hivyo, Nondo alikana mashtaka hayo yote. Upande wa mashtaka umesema ushahidi bado haujakamilika, hivyo unaomba kupewa siku chache na kwa kipindi ambacho anafanya upelelezi mtuhumiwa asipewe dhamana.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatokea Iringa.